Sallam SK aliweza kupakia clip video ya Diamond Platnumz akiwa anaelezea ni jinsi gani ambavyo anaenda kutisha kule Addis Ababa, Ethiopia. Sasa kiukweli aliweza kuposti hiyo clip ya video, lakini akaja akatuandikia na caption. Lakini mwisho wa caption hiyo aliweza kuandika maswali yenye maneno matatu. Maswali yenyewe alikuwa anauliza kwenu vipi huko? Hilo ndo swali. Yani kivipi? Sasa kwetu wapi huko? Sisi tukahisi labda side B, yani upande wa Harmonize Kinapanya FC kule. Sasa tukaona jinsi gani ambavyo Harmonize naye akaona isiwe tabu, ameweza kumjibu basi Sallam SK kwamba huku kwetu huku ambako ni kwa kina Harmonize TZ, basi Ethiopia naye pia tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka huu huu 2021 Addis Ababa atakuwa ana jambo lake. Alafu akazidi kutujuza ya kwamba wakati huo utakapotimia tarehe 15 mwezi wa 5 2021, kabla ya kufika Addis Ababa huko Ethiopia, kwa sababu naye atakuwa na show, atakuwa tayari ameshatoa ile albamu yake ambayo alituahidi muda mrefu. Je, itakuwa ni High School Music album? Maybe, kwa sababu tulikuwa tunaisubiri muda mrefu sana, na baada ya yeye kukaa muda alituahidi ilikuwa mwaka jana mwezi wa 11 itatoka, haijatoka, na hisi ameisogeza mbele, na basi anaifanya itakapofika tarehe 15 mwezi wa 5 2021. Sasa swali linarudi upande wa pili, ambapo wewe utaweza kushare na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Mwafrika, Facebook pamoja na Twitter. Sasa Sallam SK ameweza kujibiwa na Harmonize ama imekuwaje? Na sisi tunavyojua mwisho wa caption yake ambayo aliandika ya kwamba Addis Ababa Ethiopia at Diamond Platnumz will be live with you this weekend on, ambayo itakuwa ni tarehe 6 March at Mechare Meda, don't miss out. Unaona sasa akamalizia kwa kuuliza kwenu vipi huko? Tukaona Harmonize naye amekuja akionyesha ya kwamba kwao salama, na yeye pia ana show, sio nyie tu mnafika Addis Ababa Ethiopia, hapana, hata nao watafika tena, ataweza kufikia, hajataja ni wapi, lakini akifikia basi Addis Ababa hiyo siku Ethiopia ambayo atafikia kwenye Chion Hotel, ameweza kutujuza kabisa ya kwamba atakuwa pia tayari amesha release albamu yake. Yeye amesema atakuwa live kabisa ebana tarehe 15 mwezi wa 5, huku Diamond Platnumz akienda kutisha hiyo siku ya Jumamosi anaenda kufanya yake huko Addis Ababa Ethiopia. Tumeona pia ameweza kutupostia clip za video akionyesha kwamba ndio yuko zake njiani anaelekea huko, anaenda kusababisha mengi mazito, na tuliona pia akifanya practice za live band jinsi ambavyo anaenda kukiwakisha huko Addis Ababa Ethiopia. Tuliona pia akipractice nyimbo in live band, tukaona pia akifanya practice zingine nyingi, akabadilisha muonekano wa nywele zake, muonekano pia wa appearance yake ya mwili. Kiukweli tumeona Diamond Platnumz amechange a lot kuanzia muonekano, kukaa kimya, lakini na harakati zake nyingine nyingi tu. Tunaweza tukasema kama amepoa fulani hivi, ametulia akijiendeleza kibiashara zaidi. E bana, mimi nimekusogezea hiyo story kukuonyesha tu jinsi gani ambavyo Harmonize ameweza kujibu ile caption ya Sallam SK akiuliza vipi uko kwao, vipi? Sasa ameweza kujibu kwamba kwao salama, hata na yeye tarehe 15 mwezi wa 5 2021 atakuwa yuko live Addis Ababa, ambapo atafikia Chion Hotel. Hatujajua atafanya nini pale, lakini ametujuza tu ya kwamba na yeye basi atatisha itakapofika mwezi wa 5. Hivyo ameweza kutuonyesha ya kwamba hata na yeye yumo, sio kwamba hayumo jamani, naye pia yumo katika makumi elfu ya wale wengi ambao wanazidi kutisha na kuandika historia kwenye industry ya music. Mimi ni Tatina Wakwania, na endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube na kutana notification. Bye bye.